In-house. Unajua ilikuwa imeshazoeleka, kuna kumbi fulani hivi, lakini ya kwenu ikawa ni ile high end actually.
Ndio. Boxing inafanyiwa ni ehe, sawa kabisa. Kabisa.
Na niliona palijaa, mlijaza.
Ndio, tulijaza
Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano pia wa kufanya hata vitu vingine ambavyo watu wameshazoea kufanya, labda wamezoea kuwa vinafanyika nje au kwenye kumbi fulani fulani.
kabisa.
Kumbe mtu anaweza akajiongeza akatafuta.
Kabisa. Ndio.
Unajua sometimes an event mtu anatamani kwenda, lakini labda yale mazingira anaona labda sio hadhi yake, au anahisi kuwa sio hata kutana na watu wa namna yake hivyo.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukipeleka sehemu ambayo anajua kuwa ata brush shoulders na watu ambao wanaendana naye, ni rahisi kuja.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano watu wengi sana wanapenda boxing, but labda maeneo ambayo boxing inakuwa inafanyika wao hawawezi kwenda kujichanganya mle.
Kabisa. Ndio. Ehe. Kabisa.
Wanaita nini? Changanyikeni. Yeah. Kwa hiyo wanataka maeneo kama haya.
Kabisa.
Hongereni kwa hilo.
Asante. Alafu kingine pia tuna parking ya kutosha.
Parking kwa kweli.
Ndio, unajua wewe ni shahidi Barbara. Na eneo ambalo tupo pale Masaki ni eneo zuri kwa kweli, linafikika kwa haraka kutoka sehemu yoyote ya mji ya usafiri.
Kwa aina yoyote usafiri.
Ukija na daladala, ukija na bodaboda, ukija na gari lako binafsi, unafika vizuri kabisa. Na pale ulinzi ni wa imara kabisa. Yaani swala la ulinzi ondoa shaka kabisa.
Sawa sawa.
Naam.
Lakini pia tuongelee mifumo ya ndani pale.
Ndio.
Mifumo ya ndani nimekuja kugundua, niliwahi kufika pale na ule ukumbi ni sound proof.
Naam. Ndio, ule ukumbi ni soundproof na ndio maana hatujawahi kuwa na matatizo yote na majirani zetu.
Ehe.
Na sisi pale tunafanya matukio, yani pale hapakauki. Ndani ya wiki labda tukipumzika labda siku moja au siku mbili. Na hizo siku moja au siku mbili sio kwamba tumepumzika wote, tunapokezana. Nikisema kupumzika labda nimepumzika mimi lakini Barbara yuko kazini, au sio?
Tuongelee nani? Tuongelee, nimeona kwamba ukumbi mkijidhatiti sana mnakwenda mpaka watu 3,000 wote hao.
Ndio. Ndio.
Na nilimewahi kufika pale nikaona kuna restaurant fulani ya vinywaji na nini.
Ehe.
Sasa watu 3,000 wakiwa pale, mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mnawahudumia wote wanapata wanachostahili kuanzia vinywaji mpaka chakula?
Ndio. Kwanza kabisa sisi tunapofanya event, kitu cha kwanza ambacho tutakuuliza Bwana Kashonde, kwa mfano kama ni wewe unafanya tukio lako pale, tutataka kujua idadi ya watu ambao watakuwepo pale. Na tuko very strict. Kama umetuambia ni watu 700, basi sio watu 720, ni watu 700, au sio?
Kamili.
Kamili.
Kwa hiyo wakiongezeka 20.
Wakiongezeka tunaweza tuka adjust, lakini huwa hatupendi sana ili tujiandae sisi vizuri. Hatupendi surprises. Tunataka yani kama tumejipanga kwa watu 700, wawe watu 700 tuweze kukidhi mahitaji yako.
Kumbuka viti inakuwa ndo 700, kumbuka chakula inakuwa ni sahani 700, kumbuka vinywaji inakuwa ni kwa watu 700.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo akiongezeka kidogo unakuwa unazingua.
Kabisa.
Kuna ambao watakosa.
Utawapunja wengine. Sawa sawa. Kwa hiyo tunajipanga sisi. Restaurant yetu inaitwa Table 206. Ni sehemu kabisa ya The Superdome. Sawa, ni mkono wa kushoto na wa kulia kabisa.
Naifahamu vilivyo.
Kwa hiyo pale wanakuwa wamejipanga mapema kutokana na idadi ya watu. Kama watu ni wengi zaidi, tunaongeza huduma. Wahudumu wanaongezeka. Kama watu ni wachache, tunapunguza huduma. Ndio maana ukija pale The Superdome, hata kama ni event ya watu 3,000, watu 2,000, huduma huwa haichelewi. Utapata huduma on time na utapata huduma ambayo unastahili. Ndio.
Nice. Na tuzungumzie, labda nimekuja pale, nimekodi ukumbi tayari, lakini nikakwambia bwana, mimi nina watu. Na hawa watu niliokuwa nao, changamoto yangu moja, fedha nayo, lakini ninahangaika kutafuta usafiri ambao utaweza kuwasogeza pale ukumbini. Mna huduma yoyote labda ambayo mnaifanya ya kutoa usafiri wa karibu? Tuchukue labda mtu amekodi ukumbi wenu huko Masaki pale, lakini labda yeye yuko Msasani au yuko sehemu nyingine katika jiji la Dar es Salaam, ila ana haha kutafuta usafiri mzuri unaweza kuwasogeza mpaka pale.
Ndio.
Hili likoje?
Huwa hatuna huduma hiyo sisi moja kwa moja, lakini tuna wabia wetu tofauti tofauti ambao tunaweza tukaongea nao wakakurahisishia swala la usafiri.
Ndio.
Na sio tu hapa ukiwa Dar es Salaam, hata kama umetoka nchi ya nje. Kwa mfano umetoka Marekani, una show yako labda Superdome. Sisi tutahakikisha kwamba kupitia wabia wetu au wadau wetu kwamba utapata usafiri labda kutoka airport kwenda hotelini, kutoka hotelini hadi kuja pale The Superdome. Kwa hiyo hilo pia linawezekana.
Alan aka Scooby, kuna wakati kuna bosi wangu mmoja hivi akaniambia naomba watafute Superdome, nataka kufanya event pale kwa sababu nataka nimwalike Mheshimiwa Rais.
Naam. Ndio.
Kapiga simu. Nikaambiwa tarehe ngapi? Ilikuwa ni baada kama miezi mitatu, yani baada kama miezi miwili na nusu hivi.
Naam.
Nikaambiwa kuna watu walishalipia. Kuna watu walishalipia hiyo wiki nzima. Nikamwambia eh? Sasa kwa huyu mdau wa Big City Breakfast ambaye anasikiliza sasa hivi, unaweza kumshauri nini kwenye upande wa kubook on time?
Naam. Ndio.
Ambao Watanzania unatujua, mna shughuli kesho kutwa na kutafuta leo.
Kabisa.
Ehe, kwenye issue ya booking naomba tuwape advice ya unatakiwa kuwatafuta, natakiwa niwatafute lini au kabla ya muda gani, kabla ya event yangu.
Aha. Sawa kabisa. Kwa ushauri tu, kwa sababu pale the Superdome kama ulivyosema demand iko juu sana.
Sana sana.
Kwa mfano kama mwezi huu, kama wiki hii yote tuna matukio karibia siku 9 mfululizo back to back, bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua.
Unaona?
Ndio ninakwambia tunapishana, yani wengine wakesha, wengine staff ndio tunapishana.
Staff ndo mnapisha. Sawa sawa.
Barbara akimaliza event yake anaondoa vitu vyake, Kashonde kesho ana event, kesho kutwa ana event.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukitaka kufanya booking, ningekushauri ututafute at least mwezi mmoja kabla.
Okay.
Sijasema kwamba ukitafuta siku 2, 3, 4 kabla haitawezekana, lakini ili uwe jipange mapema ili na sisi pia, kwa sababu kama nilivyokuambia sisi tuna standards zetu, sawa?
Lakini jipange mapema.
Tuna vigezo vyetu ambavyo tunataka tuendelee kukidhi mahitaji yako na tukufanyie event ambayo ni bora. Kwa hiyo ukitufata mapema, ukija labda mwezi kabla, unatupa muda wa kutosha.
Sawa sawa.
Hata wewe unajipa muda wa kutosha wa kuangalia kila kitu ambacho kinatakikana kwenye event. Kwa sababu sisi tunafanya production meetings kabisa kabla ya event.
Sawa sawa.
Unakaa na timu yetu ya production, tunapitia program ikoje, tunakushauri, unatuletea mock-up yako, look and feel itakuwaje, muonekano wa event yako utakuwaje, tunakushauri na mambo kama hayo. Kwa hiyo ukija siku 2 3 kabla, hiyo inakuwa kunakuwa na ukakasi kidogo.
Kweli kabisa.
Lakini ukibook mapema, mimi nakwambia Barbara, kuna watu kuna events zimebukiwa mpaka za Disemba. Watu wamesha book na wamelipia tayari.
Wanawahi.
Hello.
Wanawahi kabisa.
Watu wamebook events za July, June, August tayari.
Mimi ukumbi nafananisha na, okay, specifically Superdome nafananisha na kukata nani, kubook ndege, tiketi ya ndege.
Exactly.
Ukiwahi ina maana kuwa kwanza unapata bei poa zaidi, lakini pia unapata muda wa kujipanga taratibu mapema zaidi.
Kweli? Kabisa, kabisa.
Unatafuta accommodation ya huko unakokwenda mapema, yani kila kitu unakiandaa mapema.
Kabisa.
That way hakutakuwa na mikwaruzano ya namna yoyote. Kwa sababu kukiwa labda nimepanga ni baada ya miezi 3.
Sahihi kabisa. Ndio.
Lakini hapo katikati labda nimebadilisha simu yangu kulingana labda na upepo.
Sahihi. Sahihi.
Ehe. Kwa hiyo kwa sababu ni mapema ina maana ni rahisi.
Ndio.